Asante kwa kuendelea kulichagua chimbo moja tu la mastori za mastaa na washikaji ambao unawaaminia, linafahamika kama SamMisago. Karibu sana na asante kwa kutuchagua sisi. Well, hivi ngoja nikuulize, ikitokea kwamba umepata adhabu na upo kwenye kipindi cha kutumikia adhabu yako, hivi kikawaida kabisa huwa unatakiwa kuendelea kubehave kwa kiasi gani ama kubehave vipi? Umenielewa bwana? Anyways, na kurudisha nyuma, kwa nini nakupigisha hii story? Kama unakumbuka vizuri, Billnass pamoja na Whozu walipata nafasi ya kukaa kwenye ngoma moja ambayo ilikuwa inafahamika kama Ameyatimba, moja kati ya tracks ambazo kwa sasa hivi zinafanya poa sana bado. Na wakati Wasafi Festival ikiendelea, hao jamaa walipata nafasi ya kumuingiza Mbosso kwenye track hiyo hapo na kuifanya remix ya Ameyatimba remix, ambayo of course kwenye Wasafi Festival, kwenye hayo majukwaa walikuwa wanapata nafasi ya kuiperform kwa pamoja pia, na ilikuwa massive and good. Hongera kwao pia. Lakini hapa katikati kuhusiana na video ya Ameyatimba ni kwamba BASATA ilifungia video hiyo na kumtaka Whozu ambaye ndo mmiliki wa video hiyo kuishusha kwenye mitandao ya kijamii. Ukiacha hivyo, pia Whozu alipigwa fine ya kiasi cha pesa pamoja na kufungiwa kujihusisha na masuala ya muziki kwa miezi 6, ambavyo kwa Whozu, I mean kwa Mbosso pamoja na Billnass wao pia walipigwa fine ya kiasi cha pesa na kuzuiwa kujihusisha na sanaa kwa miezi 3. Sasa kwa nini nilikuuliza hivi, ukiwa kwenye kipindi cha kifungo unatakiwa kureact vipi ama kubehave vipi? Hii ni kwa sababu sasa hivi zimeanza kusambaa tena mitandaoni, I mean, zimeanza kusambaa comments kwenye mitandao ya kijamii na zikimuhusisha Billnass, na hii imekuja baada ya video ambayo inamuonyesha Billnass na msanii mwenzake Ommy Dimpoz kufanya kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii this time. Video hiyo hapa inamuonyesha Billnass akiwa na Ommy Dimpoz wakipiga piga story zao, lakini katika story yao pia ilikuwa inaonyesha wakitoa na kuonyesha silaha, kwa maana kwamba wakionyesha gun, wakionyesha wanamiliki bastola. Alianza Ommy Dimpoz kama ambavyo unaona, then Billnass akaonyesha pia ya kwake. Sasa ni kawaida kwa mastaa kupata nafasi ya kumiliki vyombo vya moto ama I mean, kumiliki silaha za moto kama hivyo, kama sehemu ya kujitetea ama kujilinda, lakini imekuwa ikichukuliwa tofauti sana, especially kwenye sheria zetu, kitendo cha kuionyesha silaha ya moto pale ambapo unakuwa umemiliki. So watu wengi wameanza kumind tena Billnass kwa kudai kwamba mbona kama yupo kwenye kipindi cha adhabu na anataka kuendelea kutengeneza mazingira ya kupata adhabu nyingine, kwa sababu ni kama kinyume cha sheria kuonyesha silaha ya moto hadharani, umeona. So hii hapo ni moja kati ya videos ambazo zinasambaa sasa hivi, huku pia watu wakimkomentia Ommy Dimpoz kwamba anaanza tena kujitengenezea mazingira ya kutaka kwenda kupishana na BASATA pamoja na serikali na vitu kama hivyo hapo. Umeitazama hiyo video, hebu nishushie comment yako. Wewe unadhani ni mchongo tu kwa Billnass kuendelea ku act hivi ama it was just fun or whatsoever? Wewe umeipokea vipi? Unaionaje? Imekaa vipi kwako? Nishushie comment yako hapo, afu mimi nitaipita nayo kama ambavyo ni kawaida yetu kupita na comments zenu ama nini. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, make sure una subscribe sasa hivi ili kuendelea kupata more details. Alafu gusa hiyo alama ya kengele ili kupata notification. Hii hapa inafahamika kama SamMisago TV.